Les députés provinciaux élus de Beni-Ville et territoires ont rencontré le gouverneur du Nord-Kivu ce lundi 25 mai 2020. Ces élus du peuple sont allés plaider en faveur de la situation humanitaire préoccupante qui prévaut dans le groupement Basongora après la récente catastrophe naturelle enregistrée dans la région. Il était surtout question de déposer les recommandations au sujet du constat fait au cours de leur dernière mission effectuée à Beni, recommandations relatives à l'insécurité et à la maladie Covid-19. Le député Mwami Roger Sambili Bamukoka y revient.
Mbele hata ya mapréoccupation ya rapport yetu, ile ndio ilikuwa neno ya kwanza, shida ya Kasindi mu groupement Basongora, mauaji ambayo napita Loselose, mauaji zenyewe zikanga naendelea ngambo ya Eringeti na kando kando ya cité ya Oicha na mule ndani ya ville ya Beni, ile mauaji na banditisme urbain, vile ndio ilikuwa préoccupation zetu za kwanza, na kisha ndio tuliweza kumwonyesha situation ya rapport ya kwetu. Donc tukiangalia tunaendelea kuleta pole kwa wenyewe walipatikana kuwa victime, na tunaendelea vile vile kuonyesha kama tutajitahidi juu chini, hata ngambo ya nini ya Bashu, ya Watalinga na makwe zote. Antuka mfano ambayo wadéputés unaona hapa wanaanza tumika, wanapenda watumike en synergie kwa juu ni wa homme d'État. Hawezi kila saa kukuwa tu plongé juu ya kuzungumza zungumza kwa maredio. Hapana, wao wanapenda kama kuna shida wanaenda kukutana ule mkubwa na wanatafuta suluhisho, na kama suluhisho haipatikani wataendelea zaidi na zaidi mpaka siku yenyewe watafika mwisho ya kuleta amani kwao.
Eske kikao inawafurahisha na nini gouverneur amewaambia?
Ni furaha kubwa ambayo tuko nayo, kwani wakati tunamkuta na tunaisha mpatia déjà marecommandations, tunangojea, kwani vyote tulimuzungumzia aweze kupata suluhisho yenyewe anaweza kuleta ili kukue mabadiliko fulani, na ili ndio ilitufurahisha zaidi sana yeye kutupokea leo.
Notons que d'autres recommandations ont été adressées au gouvernement central et à la MONUSCO ainsi qu'à d'autres instances, a laissé entendre le président du caucus des députés provinciaux de Beni.